Kilimo cha matunda hasa machungwa ya pixie humu nchini kimeendelea kuimarika, kaunti zilizo maeneo yenye joto zikiweza kuzalisha matunda yaliyo na ladha tamu ikilinganishwa na maeneo yaliyo na baridi. Kaunti ya Makueni imekuwa miongoni mwa kaunti 10 zinazopandwa matunda haya kwa wingi kwa muda wa miaka 2 iliyopita, kaunti hii ikiweza kuongoza uzalishaji wa matunda haya kwa kutoa asilimia 30 ya tunda hili kote nchini. Cyrus Ndo kutoka eneo la Nziu Wote, kaunti ya Makueni, amekuwa mkulima wa tunda hili tangu mwaka 2000.
Mimi ni mkulima wa pixie na nimeanza hii kazi tangu 2000 ya kulima pixie. Na wakati huo wa kupanda pixie hatukuwa na mashamba kubwa.
Katika kutayarisha upanzi wa mmea huu, mkulima anafaa kuchimba mashimo yenye kina cha urefu wa futi 2 kwa 2, ambapo mmoja upanda miche ya dimu ambayo baada ya muda mwaka mmoja unusu hupandikizwa na kuwa pixie.
Mti ikikua iwe na karibu futi 3 ndio naenda kwa kukata scion kwa pixie imekomaa. Sasa hiyo umekata ndio ndakuja kulinganisha nayo upate pixie. Sasa ile ya chini ni ndimu, ile ingine umeweka ni pixie.
Kama matunda mengine yale, matunda pixie yanafaa kulindwa kutokana na wadudu waharibifu na magonjwa kwa kunyunyizia dawa mwafaka tangu ikiwa miche hadi pale inapotoa mazao yake.
Kuna magonjwa inashika hii ndimu. Ugonjwa ya kwanza kuna ile inaitwa thrips, hiyo kuna dawa yake. Kuna ugonjwa ingine inaitwa scales, hiyo iko na dawa yake. Na kuna kitu ingine inaitwa fungal infection, ile powdery mildew, hizo kila kitu iko na dawa yake. Mazao ingine saa zingine inashikwa na ugonjwa inaharibika yote. Kuna powdery mildew, hiyo yote inashikanga, lakini unakuwa na dawa zake unanusia kila mwezi ama after 2 weeks.
Baada ya kupandikizwa, mimea hii huchukua muda wa miaka 4 na kutoa zao la kwanza ambalo huweza likawa takriban kilo 10 kwa kila mti. Mkulima huyu akisema mazao haya huongezeka jinsi mmea huo unavyokuwa.
Hiyo budding kwa maana mti iko na nguvu inakuwa haraka. Sasa hiyo budding yake ikimaliza mwaka wa 4 hivi itakuwa imeanza kupea mazao. Na hiyo mazao ya mwaka wa kwanza inakuwa karibu kilo 10, inaenda mwaka ingine inaongezeka, kila mwaka inaenda ikiongezeka.
Soko la pixie limeimarika, mkulima akiweza kupata kufikia shilingi 200 kwa kila kilo ya matunda haya, ila bei hushuka hadi kufikia shilingi 30 kwa kilo wakati wa msimu wa mazao yake. Cyrus anawahimiza wakulima kujitosa katika kilimo hiki kwani kuna faida tele.
Hii mazao ya matunda hii ya pixie iko na pesa na soko yake iko. Shida yake kuna wakati inaanguka, inaangukia inatoka 30 kwa kilo, na saa ingine inakuwa juu kabisa kabisa inakuwa 200. Kazi ya kulima ndio iko rahisi, watu wanaiongopa, lakini ndio iko rahisi na iko na pesa. Kama mimi nimesaidika na hiyo pesa ya ukulima na nimefanya mambo mengi ya ukulima.
Mkulima huyu anatoa wito kwa serikali kuwatafutia soko la pixie, kwani wakati mwingine matunda hayo huharibikia katika shamba kwa kukosa wanunuzi.
Tutengeneze mabara mazuri wenye kununua wakija wawe hawana shida ya kuingia kwa mashamba yetu. Tena tutafutiwe soko. Sisi tunalima matunda mingi na saa zingine naharibikia kwa shamba.
Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.